Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiona 2025 umeanza kuona haya tisa na unayafanya sana ukiwa umezama rohoni, jua utawatisha sana wachawi, waganga, shetani, na ndo ushindi wao, kwa maana tupo kwenye majira ya uovu ambao utaanza kusambaa. Tupo kwenye majira ambayo shetani ataenda kukokota theluthi ya nyota. Kwa hiyo uharibifu utaongezeka kwa wanadamu. Kwa hiyo ni majira ambayo pia lazima uwe makini sana na uwe rohoni sana. Sasa ni vitu hivi tisa ambavyo vitaweza kukusaidia. Cha kwanza, unapenda kusoma neno la Mungu, na kama tunavyosoma Yohana 6:63 neno la Mungu ni taa. Lakini soma Yeremia 23:29 anakuambia neno la Mungu ni moto na ni nyundo. Soma Yohana 1:1 mpaka 6 anakuambia neno la Mungu ni nuru. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 5, tunaona neno linatengeneza, linaruhusu nuru itokee. Kwa hiyo neno si kitu cha kupuuza. Soma pia Waebrania 4:12 anakuambia neno la Mungu ni hai, lina nguvu, ni jepesi, linaweza kutenganisha roho na nafsi, lakini pia linaweza kuweka wazi mawazo ya mwanadamu yaliyojificha. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya, upende kuomba sana. Maandiko yanasema omba bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini cha tatu, unapenda kufunga na kukesha. Yesu anawaambia wanafunzi wake waliposhindwa kutoa pepo, akawaambia kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Lakini nne, mwepesi wa kusamehe na kuomba rehema. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia kwamba mkiwasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni atawasamehe, lakini msiposamehe, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini pia tano, unaota ndoto sana au una maono na unayafanyia kazi. Wengi tunapoota ndoto au tunapoona maono hatuchukui hatua za kiroho. Lengo la maono unapooneshwa ni taarifa aidha juu ya hatima yako au juu ya maonyo ya Mungu au juu ya maonyo ya adui, kwamba adui anachotaka kukufanyia au muda mwingine baraka. Kwa hiyo uchukue hatua. Maono unapoyaona au ndoto, lazima aidha usamehe na kuachilia, aidha utubu na kuacha uovu, aidha uchukue hatua ya mabadiliko au uchukue maamuzi sahihi, au aidha umshukuru Mungu, au yote kwa pamoja. Lakini tano, unaota ndoto sana au maono, hiyo nimeshamaliza. Sita, unatembea katika utakatifu ukizikimbia dhambi, maana dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Soma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Lakini pia maandiko anasema kitabu kile cha Isaya 59:1 hadi 2 anakwambia hivi kwamba mkono wa Bwana ukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia maandiko anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakaye muona Bwana asipokuwa nao. Lakini saba, wanasaidia yatima na wajane. Ukiwa unasaidia yatima na wajane mwaka huu utaweza kushinda, utaweza kupata kibali mbele za Bwana, maana maandiko yanasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 27. Kwanza kujifunza kuwasaidia wahitaji, yatima na wajane. Dini sikudanganye kwamba mara hakuna baraka, mara usifanye, ndugu, utakosa mbingu. Maana maandiko yanasema awasaidiaye yatima na wajane, ila maana kwanza anagusa mboni ya jicho la Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa yatima na mume wa wajane. Lakini kitu cha nane, unamsihi Roho Mtakatifu akujulishe kabla ya kujiunga na kanisa au kuchukua hatua yote kwenye maisha. Ukiwa ni mtu ambaye unampa Roho Mtakatifu nafasi, Roho Mtakatifu nguvu, kwa sababu yeye ndo mwalimu, yeye ndo msaidizi, yeye ndo amebeba ufunuo, yeye ndo kiongozi mkuu. Ukiwa unazingatia haya yote, ina maana utaweza kusaidika, lakini usipofanya, ina maana utapoteza muda na utakosa thamani. Lakini tisa, hofu na mashaka Unavishinda na unaishi kwa imani, tumaini na upendo. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, anakwambia inadumu imani, tumaini na mapendo, lakini upendo ndo lazima utawale. Kwa hiyo lazima uondoe mashaka na hofu, kama kile kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 9 inavyosema kwamba lazima tukubali, lazima tuelewe, lazima tutembee katika usafi usio na mashaka. Ndio maana tunaona Joshua anaambiwa usiogope, si mimi nimekwambia uwe shujaa na moyo wa ushujaa na moyo wa ujasiri. Tunamwona pia Yeremia anaambiwa kwenye kile kitabu cha 1:1 mpaka 5, anakwambia kwamba usiseme mimi ni mtoto, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo unapoondoa mashaka, unapoondoa hofu, unapoondoa wasiwasi, ukaishi maisha yanayompendeza Mungu, utaweza kushinda. Naitwa Apostle Johannes John. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.